Yes, ndugu mtazamaji, karibu katika chaneli yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mwasilishaji wako leo hii ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data, na moja kwa moja twende katika gumzo kuu la leo. Leo hii klabu ya Yanga, vinara wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa wakiwa na pointi 15, mabao 18, wameruhusu 4, wanashuka dimbani nyumbani kucheza dhidi ya Singida Fountain Gate. Ni bonge la mechi kwa sababu inafahamika Yanga wameimarisha sana kikosi chao msimu huu. Yanga ni wanafainali wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Yanga wameshashinda mechi 5, wamefungwa mechi moja na ndio vinara wa upachikaji mabao 18. Sasa wanashuka dimbani kucheza na Singida Fountain Gate ambayo yenyewe pia imeimarisha sana kikosi chao hivi karibuni. Wakiwa chini ya kocha Brazil Ferreira, wanatarajiwa kuonyesha kiwango bora cha juu na cha kiushindani dhidi ya vinara hawa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu mpaka sasa, Yanga ambayo inafundishwa na mwalimu wa Argentina Miguel Gamondi. Kwa vyovyote vile, miongoni mwa maeneo ya kuvutia ni pamoja na mbinu za makocha hawa, Ferreira Brazil dhidi ya Miguel Gamondi mwa Argentina. Tunafahamu wote mataifa yao yana utani wa jadi, yana uhasama wa jadi pindi yanapokuwa katika michuano mbalimbali ya kule kwao Amerika Kusini. Brazil dhidi ya Argentina huwa si mechi ya kitoto. Wana utani, wana ushindani, wana uhasama katika mchezo wa soka kwa sababu kila mmoja anajiona ndio yenyewe inayojua mpira wa miguu kuliko taifa lingine. Sasa walimu hawa kwa mbinu zao ndio wanatarajiwa kukutana leo. Lakini yapo maeneo mengi uwanjani ya kuvutia na yanapaswa kufuatiliwa kwa ukaribu, na wewe mtazamaji utakayebahatika kufika uwanjani ama kufuatilia kupitia matangazo mubashara yanayorushwa kwa muonekano angavu kupitia Azam Media. Yes, kati ya wachezaji wa kuvutia leo hii, mimi wacha nimjadili leo hii huyu Max Mpia Nzengeli, kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyezaliwa Januari 30 mwaka 2000 na hivyo hivi sasa na miaka 23. Urefu wake ni futi 5 inchi 7, mguu wake wenye nguvu ni wa kulia. Yeye ni miongoni mwa wachezaji nyota wanaotegemewa na mwalimu Miguel Gamondi pindi anapomtumia, pindi anapokuwa timamu wa kimwili katika kuitumikia klabu yake, basi yeye huwa ndiye chanzo kimojawapo cha kuiwezesha Yanga kushinda katika kila mechi miongoni mwa mechi sita ambazo Yanga tayari wameshacheza katika ligi kuu Tanzania bara. Ndio, tangu atue nchini Max Mpia Nzengeli ametokea kuwa miongoni mwa wachezaji vipenzi ndani ya kikosi cha Yanga na miongoni mwa mashabiki wa Yanga. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya nidhamu yake, anafahamika mzee wa kuchomekea, lakini kubwa zaidi ni kile anachokionyesha uwanjani pindi anapopata nafasi ya kucheza. Ana uwezo mkubwa wa kupokea mipira ya kwanza, tunasema first touch. Ana uwezo mkubwa wa kudribble mipira, kuikokota, kupiga chenga, kutoa pasi za mwisho, lakini pia kufunga. Hii ndio sifa yake. Na kwa kukumbushia tu, mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama nilivyosema, msimu wa 2020-21, wakati huo unaweza ukapiga hesabu mwenyewe, sasa hivi ana miaka 23. 2021 alikuwa na miaka mingapi? Ndiye aliyekuwa mchezaji bora katika ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo akiwa katika klabu yake ya AS Maniema alifunga mabao 7, akatoa pasi saidizi za mabao 5. Lakini kilichombeba zaidi sio takwimu hizo, bali ni namna anavyocheza na kuisaidia timu yake. Akitumia guu la kulia, mara nyingi hupangwa katika nafasi za flanks, tunasema winga pembeni, ama kulia ambako ndipo mguu wake ulipo, anacheza kama orthodox winger, yani winga ambaye anacheza katika upande ambao mguu wake wenye nguvu ndipo ulipo. Lakini pia anaweza kucheza akitokea kushoto akiwa sasa kama inverted winger, yani winga anayetokea katika upande ambao mguu wake wenye nguvu sio wa kushoto, kwa sababu winga wa kushoto anatarajiwa awe na mguu wenye nguvu wa kushoto, tumuite orthodox winger. Lakini akiwa kinyume chake anakuwa inverted winger. Vivyo hivyo kwa wakulia. Lakini mbali na nafasi hizo za kushoto kulia, anaweza pia kucheza kama kiungo mshambuliaji akiwa nyuma ya mshambuliaji kinara, yani kwa maana namba 10, lakini pia huweza kucheza vyema akiwa kama namba 8. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kutoka katikati ya mstari wa uwanja kwenda kwa wapinzani anacheza pote pale ambapo kocha atakuwa amemtuma. Na hata sasa katika kikosi cha Yanga kwenye mechi hizi sita za ligi kuu Tanzania bara, yeye amekuwa akicheza katika maeneo hayo hayo. Upangaji wa kikosi mara nyingi huwa kwenye makaratasi anaonekana kutoka kulia, lakini mwalimu Miguel Gamondi huwa anampa ruhusa kama ilivyo kwa viungo washambuliaji wengine, wanapishana, anatokea kulia, anatokea kushoto, anatokea katikati, na kote huko ndipo ameonyesha ubora wake wa kiwango cha juu na kuwa miongoni mwa wachezaji vipenzi. Kivipi? Mpaka sasa katika mechi sita walizocheza Yanga katika ligi kuu Tanzania bara, yeye amecheza zote, amecheza kwa dakika 369. Yes, kati ya zile dakika 540 zitokanazo na mechi sita, kwa sababu ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats, Sport Next Level. Kutaka kujua dakika ni kwamba kila mechi dakika 90. Mechi sita ni 90 mara sita, tunazungumzia dakika 540. Yeye amecheza dakika 369. Maana yake ni nini? Maana yake kiwango cha uvujaji jasho ni takriban asilimia 68.3. Yes, kwa maana amecheza dakika 369 katika hizo 540. Lakini katika dakika hizi 369 alizokuwamo uwanjani kwenye mechi sita, Max Mpia Nzengeli tayari ameshapiga mashuti 13 dhidi ya wapinzani na hivyo kumfanya awe mchezaji namba 2 ndani ya Yanga mpaka sasa, mpaka leo hii baada ya mechi hizo kuchezwa, katika kufanya majaribio ya kupiga mashuti dhidi ya wapinzani. Kinara ni Stephane Aziz Ki ambaye amepiga mashuti 22. Anayefuatia ni yeye amepiga mashuti 13. Of course baada yake anafuatia Peodoh Pacome Zouzoua amepiga mashuti 12. Sasa katika mashuti 13 aliyopiga, mashuti matano yamelenga lango. Hapa hapa kabla hatujaendelea, kuna kitu tunasema shooting accuracy, umakini wa kupiga mashuti ya kulenga lango. Maana yake katika mashuti matano aliyopiga kati ya 13 hapo tunapata asilimia ngapi za shooting accuracy? Unachukua 5 chini 13 unazidisha mara 100, utapata asilimia 38.4615384615, around asilimia 38.5 ndiyo shooting accuracy yake, ndiyo umakini wake katika kupiga mashuti, ambacho ni kiwango cha juu mno. Yes, lakini sio hilo tu, katika mashuti yao matano yaliyolenga lango, matatu kamba. Ndiyo maana yake katika mashuti matano yaliyolenga lango, matatu yamekuwa mabao. Ni kwamba uwezo wake wa mashuti anayopiga kulenga lango kuwa mabao ni asilimia 60, kwa sababu unachukua 3 chini 5 unazidisha mara 100. Ni hesabu rahisi hizo kuzifanya, tunasema simple arithmetic, utaona ni asilimia 60. Huyu ndiye Max Mpia Nzengeli. Vipi kuhusu mchango mwingine? Ni kwamba yeye katika mechi hizi sita, katika dakika hizo 369 ameshatoa pass saidizi za mabao 2. Maana yake ni nini? Maana yake amechangia mabao matano, kwa sababu unachukua pass saidizi za mabao 2 assist, ongeza na mabao matatu aliyofunga, unapata mabao matano. Matano kati ya mabao 18 aliyofunga Yanga mpaka sasa. Huo ni mchango wa asilimia takriban 23.07, kwa sababu unachukua mabao matano gawanya kwa mabao 18 waliofunga, zidisha mara 100. Unaona hapo mchango wa huyu Maxi Mpia Nzengeli. Nadhani takwimu zake zinajieleza ni kwa namna gani alivyokuwa muhimu, na sifa mojawapo ya kiungo mshambuliaji, na hasa anapotokea maeneo ya kati au hata kulia ama kushoto, mojawapo ni zile nilizotoka kuzieleza: uwezo wa kupokea mipira, kupiga chenga, kutengeneza nafasi kwa ajili ya wengine. Lakini pia yeye anakuwa ni kiunganishi kati ya viungo wa ukabaji na safu ya ushambuliaji. Lakini yeye pia huwa anarudi nyuma kuongeza idadi ya viungo pindi timu inaposhambuliwa na kupigania kupata mipira. Mzuri kwa tackling, yes, mzuri pia katika kufanya interceptions, kunyang'anya mipira. Yote haya yanamfanya Maxi Mpia Nzengeli kuwa miongoni mwa wachezaji nyota muhimu wa kuchungwa sana na wachezaji wa Singida Big Stars. Mabeki wa Singida Big Stars itategemea nani Mwalimu Ferreira ameamua kuwachezesha, lakini ni dhahiri Maxi Mpia Nzengeli kwa aina yake ya uchezaji ulioonekana katika mechi sita za mwanzo wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara huwa hana eneo maalum la kumkuta, ingawa kwenye makaratasi anaonekana toka kulia. Maana yake ni nini? Mabeki wote wa Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate kwa jina lao jipya, pale nyuma yeyote anao uwezo wa kukutana na Maxi Mpia Nzengeli. Nazungumzia beki mbili, anaweza kuwa Nicolas Jean, inategemea Mwalimu Ferreira atakavyoamua, au Kevin Kijiri. Hao wakipata nafasi na Max akipata nafasi wanaweza wakakutana pindi anapokwenda kushoto kwa Yanga katika kushambulia ama kulia kwa mabeki wa timu ya Singida Fountain Gate. Anaweza akakutana pia na Gadiel Michael Mbaga ambaye yeye ni beki tatu wa Singida Fountain Gate. Anaweza akakutana na mabeki wa kati, hapa anazungumzia Amadi Waziri Kuku, anaweza akakutana na BMS Kano, anaweza akakutana na Joash Onyango, anaweza akakutana na Abdul Majid Mangalo, inategemea nani amepangwa. Lakini pia akidrop, akirudi chini kupigania mipira ambayo pengine Yanga wanakuwa wameipoteza katika transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia, anaweza kukutana na viungo imara kabisa wa Singida Fountain Gate. Hapa nazungumzia kina Yusuf Kagoma, nazungumzia akina Bruno Gomez au nazungumzia Morris Uguchu Kuchuku, inategemea mwalimu amempanga nani. Huyu ndiye Maxi Mpia Nzengeli, mfuatilie, utaona namna uchezaji wake unavyoburudisha, uwezo wake mkubwa kupiga chenga, lakini agility, kunyumbulika kadri mwenendo wa mechi. Haishangazi kumuona akifanya akizunguka kwa staili ya tairi na kutoa pasi kwa wenzake. Beki akizubaa anapigwa tobo, akizubaa mwingine anaweza akapigwa kanzu. Ni aina ya mchezaji ambaye Mwalimu Gamondi anajivunia sana, na tunaweza kusema ndiye anayempa jeuri Mwalimu Gamondi Katika upachikaji mabao, kwa sababu Yanga hii haionekani kutegemea zaidi mshambuliaji mmoja pale kati kupachika mabao, bali ni pamoja na hawa viungo wa ushambuliaji. Yeye akipachika mabao matatu, mwenzake Stephane Aziz Ki tayari mabao sita, Peodoh Pacome Zouzoua tayari ana mabao matatu pia, Mudathir Yahya Abbas tayari ana mabao mawili, lakini pia Konkoni ana bao moja, yeye ni mshambuliaji wa kati. Kennedy Musonda ana bao moja, Dickson Job ana bao moja, Kouassi Attohoula Yao ana bao moja. Wachezaji mbalimbali ndani ya Yanga wanapachika mabao, lakini kumchunga zaidi kwa wachezaji wa Singida Fountain Gate, miongoni mwa wale wa kuangalia sana ni pamoja na huyu Maxi Mpia Nzengeli ambaye mimi Ramadhani Mbwaduke mzee wa data kupitia channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level na kusisitiza fuatilia upate burudani kutoka kwa mchezaji huyu. Lakini Singida Fountain Gate na mashabiki wao na benchi la ufundi wawe makini naye, anaweza akasababisha madhara kwao pindi wasipo tahadhari. Nadhani hayo yanatosha, na kusihi tu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kusubscribe, kucomment na kulike. Asante sana. Ni mimi Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tuendelee kwa pamoja katika chaneli hii ambayo nitajitahidi kadri iwezavyo kupatikana mara nyingi zaidi kwenye jukwaa hili. Shukrani jazila.